Kwa watu mbalimbali nchini na duniani kote, kila mtu kukumbuka kule mahali ambako aliwahi kama kukulia au kupatia maendeleo,
Naitwa Jafet Tungija, nipo hapa kwenye maonyesho ya lishe kitaifa mkoa wa Tabora. Nimekutana na kikundi cha kina mama wajasiriamali Tabora.
na kuhimiza habari za mashirika kuchangia jamii kwenye corporate social.
Nimekula chakula kinaitwa almaarufu pawatila. Kikundi hiki kitengewe eneo maalum ili sasa tunapotoka na kitangazo, tunapotaka kupata hiki chakula cha asili tuwe na maeneo maalum, hakina mafuta wala hakina nikotini aina yoyote ile.
Kwa hiyo tuwapongeze sana, lakini pia tuwapongeze kwa kiu yenu ya kuona uwanja mbalimbali kugeuza
Chakula cha asili kabisa, nzuri, umechanganywa karanga na vitu vingine.
shingo zao na kuangalia walikotoka. Sasa nyie hata kama hamkuleta hela, mtakuwa mmeleta utamaduni.
Haya, yani unakula unapata ladha ya chakula kweli. Kwa kweli nimekula, nimefurahi.
Tunauhitaji sana huo utamaduni.
Hii ni togwa ya mtama.
Hebu ieleze kidogo.
Sana, Mungu awabariki sana
Sema
Hii ni
na
majina yako.
togwa.
muendelee huo utamaduni kuendelea kila mwaka mnapanga mara moja
Ashura Shabani Mwazembe, mratibu wa wajasiriamali Tabora. Hii ni juisi ya mtama na hiki chakula anachokula Mheshimiwa Mkurugenzi, na hii anakula Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Mkurugenzi.
Hii inaitwa pawatila, hii inaitwa makande. Kwa hiyo vyote hivi una uwezo wa kula kwa kushushia juisi, ambapo utapata virutubisho ambavyo vinasisitizwa na afya. Wizara yetu ya Afya inasisitiza sana kutumia hivi vyakula ili tuweze kudumisha afya zetu na maradhi yataondoka. Kwanza sasa hivi watu wengi sana wanalia maradhi yamekuwa mengi, lakini ni ulaji wa vyakula mbovu. Hapa hii juisi hii unaiona haina sukari, ni togwa peke yake ya asili ambayo ukila unapata virutubisho vilivyo sahihi na afya yako inakuwa imara. Karibu sana.
Naitwa Amina Hassan Madeleka, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake. Tuko Nane Nane kwa ajili ya kuandaa vyakula asili. Mkurugenzi kwanza nimemwelezea, nimemhamasisha na amenunua na ameonja na amesema ni vyakula vizuri.
Ni chakula gani hicho anachokula?
Sasa hivi anakula chakula kinaitwa
Naitwa James Masanja Nundo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makingi, lakini mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji halmashauri ya Kaliua. Nimefurahi kufika kwenye eneo hili la maadhimisho ya wiki ya lishe kitaifa ambayo inafanyika mkoa wa Tabora. Lakini hapa nilipo ni kwenye banda la wajasiriamali wa Tabora ambao wanauza vyakula vya kiasili. Kimsingi nimefurahi kuona vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vipo kutoka makabila mbalimbali, lakini nilipo hapa nimekunywa uji ambao unaitwa uji wa Mkwiti ambao kwa jina jingine wanaita Pawatila. Vyakula hivi vinaonekana vinatujenga kutokana na uasilia wake.
Tutahakikisha kwamba wale wote wanaoshughulika na kuanzia wakulima wenyewe.